Mtazamaji wa Racing Show, na nikukaribisha katika siku nyingine tena ya day 2 ya WRC Safari Rally Project 2019, ambapo hapa tutakuja kushuhudia mzunguko wa 4 wa ARC, ambapo baada ya kutoka kule Zambia sasa tunakuja kukiwasha tena. Siku ya kwanza tuliweza kuangalia spectator stage pale katika jiji la Nairobi, na sasa tumekuja Naivasha ambapo kutakuwa na section 6 kwa siku ya leo. Section ya kwanza itakuwa ni hii Soysambu ambapo tulipo sasa hivi. Section ya pili itakuwa ni Elementaita na section ya tatu itakuwa ni Sleeping Warriors. Gari tayari zimeshakaa hapa kusubiri kuanza katika ile section hii ya kwanza, ambapo tutashuhudia nini ambacho kitatokea, alafu tutakwenda kule katika stage ya Sleeping Warriors. Sitaki kuongea na madereva sasa hivi, nataka tuongee nao baada ya kufanya hii loop ya kwanza, alafu kuja loop ya pili tutakuja kuwasikiliza. Tutazungumza nao, wanatuambiaje nini ambacho wamejiandaa au umeonaje stage zikoje na nani atakuwa anaongoza kwa wakati huo. Basi yote tutakuja kuiona ndani ya Racing Show. Na kusii tuendelee kuwa nasi hapa ili uweze kupata uondo wa ARC WRC Project 2019. Captain Michael Maluwe na timu nzima Racing Show nasema kaa hapo ulipo, usiondoke. Show time. Usalama wa mchezo wa mbio za magari ni wetu sote, mimi na wewe, sio kwa madereva tu peke yao. Wao wamejiandaa vya kutosha.
Mimi ni dereva na mimi na gari yangu tuko salama.
Tuna hands device tunaweka, tuna helmet tunavaa. Kwa kweli upande wetu sisi na upande wa magari tumeweka usalama mkubwa sana.
Magari ya mashindano ni mchezo mzuri sana, una raha sana na burudani nzuri, lakini pia wakati mwingine kuna hatari.
Kitu cha kwanza kwenye mashindano wakati watu tunaandaa ni swala ya usalama, na hiyo usalama ni sio kwa ajili yetu madereva, lakini ni kwa ajili ya nyie mashabiki wote. Tukienda na watoto kwenye mashindano, naomba sana tuwa supervise na mifugo yote iwe mbali kutoka njia ya barabara za mashindano.
Wewe kama kweli unaupenda mchezo wa mbio za magari, basi wewe unatakiwa kuwa mtu wa kwanza kuangalia swala la usalama.
Kuna bodaboda siku hizi, kuna vijiji, kuna magari yanakatiza yako kwenye shamba, labda hawajapata taarifa.
Spectators especially wachukue precautions wakati ya rally. Safety ni very important.
Sehemu uliyokatazwa kukaa inapaswa utii kwa kuokoa maisha yako.
Mara nyingi unakuta spectators wanasimama kwenye sehemu mbaya sana.
Spectators wakichukua tahadhari inafanya sisi tucheze sport vizuri na stress free.
Mimi na timu yangu ya Racing Show tumejiandaa na tunazingatia taratibu zote za mchezo wa mbio za magari. Tunafuata maelekezo na kuangalia wapi tukae tupate picha nzuri kwa ajili yenu nyinyi ambao mnafuatilia mchezo huu. Sehemu ambazo hazina madhara na haziwezi kuhatarisha maisha yetu sote. Na wewe unapaswa kuzingatia hilo. Tunakujali na ndio maana tunakupa elimu hii. Naam, ni siku nyingine tena tunakutana katika Racing Show na tupo katika section ya kwanza ya Soysambu. Hii ni Safari Rally, Safari Rally ambayo ni moto wa kuotea mbali. Ukisikia Safari Rally WRC Project, basi ndio mambo yanakwenda namna hiyo.
Yeah, ilichukua muda mrefu sana lakini hatimaye tupo hapa na tupo live kabisa kuhakikisha kwamba candidate event hii inafanya vizuri na kama itawezekana basi mwakani WRC tuweze kuwa nayo Afrika.
Gari ya Manvir Baryan kama unavyoweza kuiona ndani ya stage, akiwa na Drew Sturrock, iko on fire kweli kweli. Hii ni rally ya 4, naweza kusema hivyo, ni mzunguko wa 4 wa Africa Rally Championship, lakini pia ndio tunasema WRC candidate. Leo ni siku ya pili baada ya ile stage ya Kasarani, basi tunaweza kuona Manvir Baryan akiwa anakwenda kumaliza katika stage hii ya Soysambu yenye kilomita 22, Na Top Fry Team, unaweza kumuita Carl Flash Tundo.
Tundo akiwa na team Jesop. Naona leo kidogo ana mission na Manville pia naye ana mission, kwa hiyo itakuwa head to head fight ambayo itakuwa inanoga sana.
Shughuli ipo.
Umeona line hizo anazochukua, alafu kuna tree, kuna jump, kuna kona fulani. I say performance nzuri sana na ana pace nzuri sana na anaweza kuona anaendelea vizuri, ingawa kidogo rhythm ile haikuwa siku nzuri, lakini kwa line anazochukua, kwa nafikiri anaendelea vizuri. Amechukua hii Safari Rally nafikiri ni mara ya 4, kwa hiyo yeye anakuwa kama mkali wa hii rally hapa.
Ya, kama atafanikiwa kumaliza, basi atakuwa ameendelea kujiongezea ka historia fulani katika mchezo huu wa mbio za hasa katika Safari Rally ya nchini Kenya. Huyo ni Carl Flash. Na sasa hivi tunamwangalia Kabras T Onkorai akiwa na Skoda, naye anaondoka. Umeona shughuli hiyo?
Gari ina afya kwelikweli, umeona torque inavyoondoka gari, you can feel it, yani kwamba okay, sasa Skoda ndio inaamka.
Hebu tusikilize milio hiyo. Bana gari Skoda unaisikia, Onkorai amewiva kweli kweli, yani anaitendea haki Skoda.
Unasikia dampa zile kabisa kabisa, unaweza kuona yani kuna vitu fulani ana deliver katika hii gari na gari yenyewe inampa basi ni burudani tosha kabisa katika Safari Rally ambayo tunaweza kuona.
Huyu anaitwa Onkorai kutoka Kabras Team, akiwa amepita na gari nyingine kutoka Kabras Team ikiwa inaendeshwa na Baldev Chaga maarufu kama Boldi, akiwa ameondoka katika stage hiyo ya Soisambu, stage ya kilomita, cheki alivyoitupa hiyo gari, stage ya kilomita 22. Yote hii unaipata ndani ya Racing Show. Kumbuka unaangalia Africa Rally Championship.
Unaona pako very tricky sana, yani you have to be very careful katika hiyo jump pamoja na hiyo tree hapo, afu na kuna mti pia hapo hapo, kwa hiyo unaweza kuona mambo gani yanaenda hapo. Kwa hiyo Brody Chaga akiwa na Lavison wanaenda vizuri sana, wana pace nzuri sana, kwa hiyo itakuwa ni siku njema kwao kama wakifanya vizuri zaidi.
Boldi ni mmoja kati ya madereva ambao kwa kweli wana pace nzuri. Ukiangalia day 1 pace yake, na tunajaribu kuangalia day 2 itakavyokuwa. Ni kama unakumbuka walikuwa Zambia wakijaribu kutest mashine hizo. Sasa tujajua mashine zitadeliver vipi. Tunaweza kuona Ian Duncan. Kuna kona moja hatari sana pale.
Kaja nzima nzima Ian Duncan akiwa na navigator Anton Nelson. Mzee huyu amerudi.
Mzee yuko vizuri.
Na hii gari yake ni standard Group N, sio R4. Kwa hiyo anapambana na vijana ambao wako mbele huko kuona kwamba okay, na yeye anataka ku keep up the rhythm, kuonyesha kwamba ana uwezo na kwamba hayuko rusty hivyo kama watu wanavyoona.
Mzee Ian Duncan, mmoja kati ya malegend wa rally nchini Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Akimzungumzia ana historia yake kubwa sana.
Ana historia kubwa sana, hata ya WRC zilizofanyika hapa zote alikuwa ameshiriki na ameonyesha nafasi nzuri sana katika uwezo wake. Kwa kweli ni driver mmoja ambaye ni mkubwa sana.
Muna Jasi Singh akiwa na
Akiwa na Sajid Khan
hatari. Unaona gari Subaru hiyo inavyo 2.14. Anasema mission yake ya kwanza sio kushinda rally Kenya. Mission yake ya kwanza ni kumaliza rally Kenya.
ni kumaliza kabisa, hajawahi kumaliza hapa na ameshafika hapa zaidi ya mara tatu mara nne hivi, lakini anapata DNF.
Mara tatu.
Kwa hiyo safari hii amechukua gari ya mdogo wake Muna Singh Junior
Hiyo mission ya kwanza. Kwa hiyo anakuambia mission ya kwanza ni kumaliza rally.
ni kumaliza.
Hiyo ni mission ya kwanza.
Wacha.
Position ya ngapi hiyo tutajua baadaye. Asante.
Kula vumbi unakuta kama hapo inatupwa hapo kwenye sideways, alafu watu wana
Leroy Gomes team kutoka Zambia akiwa na Ushil Gomes. Ford Fiesta R5 unaweza kuona nayo ikiwa ndani ya stage hii ikiwa inakanyaga ardhi ya Kenya kwa mara ya kwanza. Hiyo gari ni moja kati ya gari ambazo kweli nzuri. Imeanza kucheza South Africa, ikaenda nyumbani kwao ikacheza ARC, na sasa imetoka Zambia imerudi, imekuja nchini Kenya kuja kucheza ARC. Unaweza kuisikiliza vizuri.
Yes, Leroy Gomes na pace kubwa sana, nimeona amebondi upesi sana na hii gari. Bila shaka next year atafanya vizuri zaidi na inawezekana akaamua kucheza season nzima kuonyesha kwamba okay, nao sasa naweza nikawa competitive katika ARC pamoja na watu wakina Manvili, Onkarai na kula vumbi sideways, vitu mbalimbali.
Tajvi Rai. Tajvi Rai naona na pesa yake imekuwa vizuri zaidi kuliko hata ya Eric Beng.
Yes, amekuwa na confidence zaidi na naona hata line ana perform vizuri sana. Yes, tofauti na kuliko hata Eric Bengi, kuliko Isa, kuliko watu wengi sana nimeona ameshawapiga gepu. Nafikiri ataendelea kufanya vizuri na pasi kama atapata breakdown yoyote basi atapata results nzuri.
Tajvi akiwa na Gavin Lawrence. Amebadilisha navigator. Zambia alikuwa na navigator mwingine, sasa hizi naona amekuja kuongeza kidogo pace na unaweza kuona hata rhythm yake
Imeongezeka.
imeongezeka kidogo.
Ya, kuna advantage ya kuwa na navigator mzoefu.
Ish. Overshoot.
Ameovershoot. Mbona katokea? Nimeona ngome imekataa pale. Kwa hiyo sasa tunaweza tukarudi kwenye safety. Eric, yes.
Safety wise. Yeah. Eric Bengi unaweza kumuona hapo. Unajua kilichokuja of course safety wise hata ukiangalia Kenya wamejitahidi, Safari Rally wamejitahidi sana kutengeneza safety wise.
Yeah.
Safety imekuwa ni nzuri. Angalia mashabiki walipokaa,
Walipokaa mbali, kwa mfano kama alivyo overshoot huyu ameenda kujoin mbele, lakini yes,
kuna mita 50 pembeni. Kwa hiyo ni
hakuna madhara yoyote aliyotokea, so spectators, so nini so nini. Hiyo ndo safety ambayo tunaipigia kelele, tunaipigania kila siku tuweze kuwa na rally bora.
In my short, in my short, in my short, in my short.
huyu Jasmine Chana
Yes.
hapa sasa ni mwendo wa Evo 10.
Jasmine Chana akiwa na Ravi Chana huyo.
Wana pesi moja ambayo kwa kweli unaweza kukaa ukaiangalia. Ni mmoja kati ya madereva ambao wana uwezo, wana confidence.
Yes, na kila rally yupo.
Unaweza kuona hata ukiangalia jinsi alivyochukua hiyo hairpin, ame keep in.
Yeah. Ni very experienced driver, kwa hiyo ni kitu kizuri na combination ya navigator Ravi Chana inakuwa yote inawajenga vizuri.
Giancarlo Davite akiwa na Silvia, mmoja madereva kutoka Belgium.
Yeah, driver bora kabisa Afrika, pia anafanya rally nyingi, ashaifika Tanzania, ashaifika Uganda,
Anacheza na leseni ya Belgium, lakini yeye mwenyewe yuko Rwanda, yuko Burundi, na anafanya shughuli zake huko, lakini sana sana nafikiri yuko Rwanda.
Rwanda. Ya, na kwa maana hiyo pia anacheza rally nyingi sana za Uganda.
Cheza vizuri akiwa na bibie mama Silvia Venda Goven. Easy does it. Easy does it.
That's it.
Huyu ni Ahmad Ak au ni nani?
Ama alali.
Coastal Bus hao. Kumbuka unaangalia Africa Rally Championship mzunguko wa 4, kwa lugha nyingine wanaita WRC Project, na endapo mambo yatakwenda vizuri kabisa basi 2020 tutashuhudia WRC ikipigwa katika ardhi Afrika, hapa nchini Kenya. Na tuko katika section ya kwanza, section ya Soisambu, ambapo ni jumla ya kilomita 22. Watakuwa wakivutana hapa.
Naona Amal Haq tayari kashatoa grili.
Ameshatoa grill.
Lakini anaenda vizuri. Nafikiri kapiga nose dive kidogo.
Huko
Cosmetics tu ile ndani huko kuna heka heka ndani huko bwana.
ndani kuna heka heka nzito.
Hiyo sio sambu, sio mchezo.
Amar Ak huyo akiwa na Victor
Victor Kundi.
Ustakis Fitidis kutoka Uganda akiwa na Eric Nzamwita.
Ya, Mr. Clean huyo. Anaenda vizuri kweli kweli, anaenda vizuri.
Mzee Mvuama,
Na ni bingwa wa zamani wa Uganda pale. Naona bado kuna vitu wanavyo.
bingwa wa mwaka juzi Uganda.
Yes.
Mwaka 2017 alikuwa National Championship wa Uganda, akiwa amecheza rali zake zote na sehemu kubwa akiwa amemaliza rali. Kwa hiyo iliweza kumsaidia wakina Sebuguzi, wakina Arthur Blake, wakina Chikankane, walikuwa wako kwenye DNF mara gari hivyo, kwa walikuwa na mushkil za hapa na pale.
Yes. Hiyo kweli kabisa.
Yasin Nasa akiwa ndani ya stage ya Soisambu
Moili team akiwa na Ali Katumba wanaendesha Subaru VAB.
VAB.
Yeah.
Kuna GVB na VAB.
Hii ni VAB. Ile alikuwa anatumia mtaalam Tapio, lakini
Gari ilitoka MRT team
sasa hivi iko Moili
iko Uganda pale. Tunaweza kumuona
na pesi yake imeongezeka sana, tunaona anafanya vizuri.
toka alipotoka na mpaka sasa, unaweza kuona ni driver ambaye kwa kweli ameadvance na ana vitu tofauti kidogo.
Yes. Yeah. Yes, alianza na N10, ujue alianza moja kwa moja na N10. Kwa hiyo amekuwa nayo kwa muda mrefu na imemjenga nafikiri.
Emmanuel Limo, Team Tanzania, akiwa na Ali Mustafa ndani ya stage nayo Soisambu.
Yes, Manuel Limo bado yupo kwenye game, bado yuko vizuri na anaendelea kuonyesha ni kwamba anakuwa, experience inapanda kama unavyoona hivyo, ukicheza hizo stage kama hizo legends kabisa
Ni mashindano ambayo kwa kweli yanahitaji endurance ya kutosha.
inamuongezea kitu.
Tunakujali na ndio maana tunakupa elimu hii.
Sehemu za kukaa Zaidi ni kukaa ukiwa unashajua gari inapokuja barabarani, unakaa ndani ya kona, sio nje ya kona. Kwa mfano, unatokea hivi, gari inaenda inaelekea hivi ya mashindano. Kwa hiyo inatakiwa ukae huku ndani kuliko kukaa kule nje, kwa sababu gari inaweza ikatoka ikiwa inaenda kwa kasi, lazima itatoka kwa nje.
Chochote kinaweza kutokea saa yoyote.
Driver anaweza kukosea brake and itokee ajali.
Ukisimama kwenye sehemu ambayo ina good action, ina maana pia inaweza kuwa na dangerous action. Kwa hiyo uwe makini sana sehemu ambayo unasimama. Kwa hiyo hizi sehemu ambazo zimekatazwa, naomba ukae mbali nazo.
Ni vyema ufate maelekezo ya wanaoandaa mashindano.
Basi mimi, wewe pamoja na maofficials wote tuchukue tahadhari.
Sehemu nzuri ndo huwaga ni sehemu hatari. Unapaswa uchukue tahadhari.
Sehemu ukiona kuna jumps ambayo iko kwenye flat out, usikae mbele yake, maanake gari ikitua inaweza kuenda left au right. Kwa hiyo uwe salama.
Ya chochote kinaweza kikatokea, ukapata pancha, labda ukapiga jiwe kidogo, gari ikaruka, inavyopaa ikitua inatua sehemu sio. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea.
Na kuna sehemu zinapigwa tape zile, watu wajue ukae ndani ya tape, wasijaribu kuvuka kusema ah, mimi nitaikwepa hii gari au nitachukua video nzuri. Kitu kama hiyo tunapata risk sana. Tunakuta watu wengine wanatoka mpaka barabarani kwenye kona, wanaweka simu, kamera, wanalala chini, yani vitu kama vile visio vinafanywa.
Daima rally nzuri ni ile yenye usalama mzuri na inaleta sifa nzuri.
Kuwa makini.
Fuata maelekezo.
Chukua tahadhari.
Kwangu na kwako. Section ya 5 ya Sleeping Warriors. Unaweza kumwona Amanveer Bariani na Drew Sturrock jinsi gani
Yupo flat out.
Flat out on fire. Carl Flash Tundo yuko nyuma. Unaweza kuona mambo ni fire kweli kweli.
Naona hadi scoop ile imecheza. Carl Flash Tundo.
Unaona mawe hayo. Kuna mawe ambayo yako hapo pembeni, kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani gari zinavyogonga gonga.
Yes. Onkarai.
Onkarai akiwa na cheza vizuri, gari imetulia.
Yeah, gari imetulia, ipo kwenye line nzuri kabisa. Na bado crew unaona bado ina energy, kwa hiyo unaweza kuona hiyo dust waliosimamisha sio mchezo.
Baldev Chager, Boldi, section ya kilomita 27 wanaita Sleeping Warriors.
Sleeping Warrior.
Huku wanasema kuna mashujaa waliolala, yaani kuna milima ambayo ukiangalia unaweza ukasema kweli kuna mashujaa hapa pumzika.
Yeah. Kuna mashujaa wamepumzika. Yeah, ni stage nzuri sana, very iconic stage na stage ndefu katika rally, kwa hiyo inahitaji umakini wa hali ya juu kuweza kuiattack, inahitaji na hata terrain yake ni tofauti na ile ya mwanzo, kwa hiyo kuwa makini usipate pancha, kuwa makini upate line nzuri na flat out.
Ian Duncan yuko escort na helicopter huko juu. Salama umezingatiwa, unaweza kuona
Salama umezingatiwa kuhakikisha kwamba wanyama hawapati tatizo la wanyama, kwa hiyo inakuwa kama spota ile.
wanyama kupinduka na kila kitu, kwa hiyo kidogo unakuwa safe.
Yes.
Hata ukipata breakdown ya haraka, basi helicopter itashuka haraka kuchukua majeruhi na kuondoka nao kwa haraka.
Yeah. Ford Fiesta R5.
R5.
Gregory Gomes akiwa na Ursula Gomes flat out.
Team Zambia naona wako wanapigana pressure.
Ya, naona pace kidogo kuna tatizo nafikiri.
Strategy.
Labda marathon stage hii ameamua kwamba okay.
Ukimaliza hapo kuna kama kilomita 60 hivi za kuendesha kwenda service park. Kwa hiyo ni stage ambazo kwa kweli ni ndefu.
Yeah.
Uzuri ni kwamba umeweka loop mbili tu. Baada ya loop hii tutakuwa na loop nyingine moja. Gari pia nimesikia kuna mlio mmoja ambao
Yeah, kunasikia kuna mlio wa kuchanika yani, ndio maana naona hajaipata ile top speed ambayo hapo wenzake wamepita. Kwa hiyo kwenye sprint unaweza kutaka shapigwa labda kama dakika kama sekunde 3 4 5 kwa kila kilomita.
Tajvir Rai akiwa na Gavin Lawrence, Jasmine Chana akiwa na Ravi Chana.
Yes, naona nao wanajaribu kupush kuweza kuona mambo yanaendaje.
Vipi tena?
Kapotea huyu. Huyu amepotea.
Navigator naona ameita wrong call au ameita call ambao dereva amefika, yani ameona kwamba amewahi kufika. Iza miza huyo.
Izamizo akiwa na Kevin Davy. Naona rally yao imekuwa ishakuwa ngumu tayari.
Is Armiza.
Yeah, zinatokea hizi mambo kwamba kuta driver ameshakuwa exhausted na nini, kupay attention inakuwa tatizo.
Ipo kwenda section 3.
Au navigator naye tayari ukute kichwa kishapata moto. Kwa hiyo ni kujaribu kuminimize haya makosa kusudi uweze kupata, la sivyo unaweza kama ukiovershoot kama hivyo au umekosea kabisa inakucost.
Jean-Carl Davite
Anashuka hiyo, anachukua right hiyo, yupo kwenye pace nzuri kabisa. Unaweza kusikia R4 kiti inavolia.
Amar Ak.
Yes.
Kuona hivyo tena sasa watu wana
Kuna hivyo 10 nyingi sana ama akiwa na Victor Okundi.
lakini kuna wakati unaona kama sasa yani mtu kama vile hebu ngoja kwanza tumalize hii loop alafu ndo tutajua huko mbele ya safari tu push ama vipi. Eric Beng. Eric Beng nahisi gari itakuwa ina shida.
Ina shida au ana pancha sielewi, lakini kwa kilomita kama hivi kama una pancha inabidi upula uweke pembeni na ubadilisha, maana kilomita nyingi sana na unaona yupo katika pace kabisa, yupo out pace kabisa. Nafikiri kuna tatizo kubwa ambalo limempata ndani ya hii stage, na hata mlio pia wa gari
Unaweza ukawa unailazimisha gari ifanye vile unavyotaka wewe, lakini yenyewe inakwenda vile inavyotaka yenyewe.
ili mradi ya Shamba Boys jana maarufu sana,
Shamba Boys. Akina Halai hao.
kiwa anaenda vizuri.
Minesh Alai na Ketan Alai.
Vizuri katika stage ya kilomita 27. Stage ni ndefu kweli kweli na inahitaji strategy kuweza kui attack, la sivyo
Ni moja ya stage ambayo iko very trick, very twist, ina vitu vyake.
iko ina kila kitu, Ina mawe na nini.
Kwa hiyo Minesh Halai inabidi akae atulie na aone namna gani anaweza aka strategize na kuweza kumaliza, vinginevyo mambo yanakwenda ndivyo sivyo.
Naona kina Paras Pandya, eh?
Paras Pandya. Mustakis Fitidis akiwa nyuma ya Pandya, akiwa na Eric Nzamwita kutoka Rwanda. Shabiki wameingia mapema, wamekaa wametulia kabisa.
Mtu yuko kwenye dust ya mtu.
Jitahidi kusukuma.
Anaweka.
Weka mguu kati.
Anapushi kweli kweli, yeah.
Sema unaweka mguu kati.
Naweka kati. Sasa ni kuwa makini tu, maana kuna mawe, twist, turns nyingi, kuna yani stage fulani ni marathon stage ambayo inataka umakini kuweza kwenda nayo.
Minesh huyu.
Yeah.
Minesh Rathore na Shamir Yusuf
Yeah. Akiwa na Shamili Yusuf.
wako vizuri.
Yeah, wanaenda vizuri.
Wanakwenda vizuri, pesa yao iko vizuri.
Yeah.
Unajua wengi wanajaribu kujitahidi at least hii day 2 waweze kumanage kuimaliza, alafu waje kuisubiri day 3.
Yes, Yeah, ni kuwa makini kuweza kuhakikisha kwamba gari ina survive. Umeona huyu naye amekwama pale kwenye ile stage alitaka kuingia.
Pesa yake pia naona Isa Mwandre.
Yeah,
Isa Amwandre.
Isa amerudi, lakini naona
Pesa yake kidogo au ndio strategy?
hapana. Kwa Isa naona nimeona rally nyingi zake hafanyi vizuri na hii gari, au nafikiri kuna vitu kadhaa wa kadha katika gari labda imebidi vifanyike. Kwa hiyo hana pesa ya hivyo, na mara nyingi anakuwa ana retire.
Kuna turn moja pale wengi wana kama
Inawachanganya sana, yeah.
umeona hata Yasin Nasa hapo kama amestuck hivi.
Naye pia kama amestaki hivi.
Nafikiri wengi wanafikiria iko hapo chini. Kwa hiyo sasa na reki yenyewe unafanya nafikiri mara moja tu.
Yeah.
Kwa hiyo ile nayo ukifanya kama utakuwa na concentration nzuri, au either navigator ameita call hiyo, basi unaweza ukasema
Yeah. Itakusumbua pia. Na vizuri zaidi driver ukawa na kumbukumbu na kuhakikisha kwamba yani lazima ujijue madhaifu yako driver, na navigator akusaidie kwamba kwenye situation kama hiyo basi anakuwa anaku alert mapema. Umeona, anaweza akakupa call, lakini ndani ya call hiyo akakwambia sio hiyo, sio turn hiyo ya kwanza, ni ya pili. Kwa hiyo wewe unakuwa umeshajua. Tofauti na vile anaweza akakupa alafu kuna
akatoa umesheka mguu kati tayari.
ushabandika.
Kefa Walubi, dereva kutoka nchini Uganda, unaweza kumwona akikatiza hapo na yeye.
Ya Kefa Ruby ameshapita hapo. Kwa kweli watu wanaenda na pesi vizuri kabisa. To kama hivyo vitu vinaendelea. Ya, vitu vinaendelea na watu wanaenda vizuri kabisa. Competition ni kubwa. Tunaweza kuona Subaru hiyo. Kwa hiyo kwa line kama hii basi changamoto inakuwa kubwa sana, na bila shaka kwa gari hizi competition imeshapita ile ya juu, kuna hii ya katikati, alafu kuna wengine kama hapo unaweza kumuona mtu yupo kwenye dust ya mtu na anampushi kweli kweli, sio mchezo. Na kishafika line kama hii basi Upula upishe pembeni kusudi mtu ambaye anafuatia nyuma aweze kukupita, la sivyo unaweza kuleta madhara makubwa sana. Jeff Mess ya yupo vizuri naye, yupo na bagi bwana, unajua Kwa hiyo anaenda vizuri kabisa. Ndio zile gari za backbenchers kwa kweli haziwezi ku compete na gari za mbele zaidi, lakini wana racing yao, wana group yao, category ambayo inawapa vitu kama hivi.
Na nyuma yake yupo Emmanuel Limo, team Majibora, team Tanzania, team Wangata, majina mengi, sponsored by fans of Tanzania.
Kwa kweli ndo mwakilishi wetu kutoka Tanzania ambaye ametuwakilisha.
Naona anakula dust ya mtu,
Ya, naona yupo kwenye dust ya mtu. Hatuja akirudi atatuambia kwamba vipi ndani huko.
lakini dust halijapungua.
Dust halijapungua, linakupotezea ile visibility.
Unaona Manvir Baryan na Drew Sturrock unaweza kuona wako on fire. Wanakimbia kweli kweli.
Yes, wanaenda kwelikweli na kwa pesi kama hii wanaelekea kwenye flying finish. Basi jua kwamba huko ndani umewaka moto kweli kweli kuhakikisha kwamba wanaongeza gap ya kulead katika hii rally.
Ni shughuli ambayo kwa kweli inahitaji umakini, inahitaji utulivu ili kuweza kuangalia nani amecheza vizuri katika stage gani. Utatuambia ile stage ya tatu ya Soysambu ile nani amecheza vizuri. Unaweza kumuona hapo Carl Flash Tundo akiwa on fire kweli kweli, akiwa na attack kwenye flying finish. Cheza vizuri kabisa, ameingia kwenye flying finish. Angalia Onkarai
Onkarai
R5.
unaweza kuona hiyo aggressive, yupo kwenye pesi nzuri sana, yupo katika uwezo mkubwa, yupo flat out. Hiyo dust amesimamisha hizo line anazochukua kuelekea flying finish. Kwa kweli ni driver anaonyesha kabisa amemachua, yuko katika ubora na anaihandle gari vizuri mpaka kupush katika level hiyo.
Onkarai amemaliza stage ya tatu kwa siku hii ya leo. Gari zikitoka hapa zinakwenda service park, alafu tutakuja kuona stage kuna stage inarudiwa tena hapa. Baldev Chaga Boldi.
Yes, Boldi najua naye anamkimbiza teammate wake, kwa hiyo wote wapo kwenye timu moja, lakini sasa kishakuja kwenye stage hapa hamna team order wala hamna strategy. Kila mtu ana push katika uwezo wake kuhakikisha kwamba ana secure huo ushindi na wote ushindi unarudi kwenye Kabras team.
Times zinakwendaje ukijaribu kuona tofauti ya stage ya ile ya tatu au ya kwanza kwa siku hii ya leo ya Soysambu?
Ya tatu. Yes, stage ile nimeona kwamba Boldi ameongoza ile stage, ametumia dakika 17 na sekunde 32. Na Manvir Baryan akafuatia wa pili, ametumia dakika 17 na sekunde 39. Kwa hiyo kuna gap hapo ya sekunde kama 7 hivi. Amempiga Boldi, amempiga Manvir. Na watatu hapa ni Onkar Rai, ametumia dakika 17 na sekunde 43.6.
Twende tukaangalie stage ya Sleeping Warriors, wakati tunamuona Leroy Gomes akiwa ameingia kwenye flying finish na kwenda ku check time yake iko vipi, na Muna Junior Jasi Singh yuko nyuma na anajaribu kuingia kwenye flying finish.
Yeah. Naye yupo anajaribu kuingia kwenye flying finish. Hii stage kidogo mambo yamebadilika kidogo. Manvir Baryan amerudi on top. Ametumia dakika 15 na milisekunde 8. Ametumia dakika 15 kamili na milisekunde 8, wakati Boldi ametumia dakika 15 na sekunde 8. Kwa hiyo amepigwa sekunde 8. Amepigwa sekunde 8 na watatu katika hii stage ni Boldi, yeye ametumia dakika 15 na sekunde 8. Na Kyle Flash Tundo ni watatu, ametumia dakika 15 na sekunde 13.
Wanne ni Onkarai, kwamba ameweza kuona pamoja na pace yake pamoja na line yake nzuri ambayo ametumia hapo, lakini ameangukia kwenye nafasi ya nne, ametumia dakika 15 na sekunde 15. Ushindani ni mkali kweli kweli, lakini Leroy yeye akitumia Ford Fiesta R5, yeye amekuwa watano, ametumia dakika 16 na sekunde 1. Kwa hiyo unaweza kuona kwa stage ya tano au stage ya pili kwa siku ya leo, competition imekuwa kubwa kiasi gani. Yote hii ipo katika hiyo candidate event WRC na watu kapo kwenye pace nzuri.
Mzunguko wa kwanza ndio unamalizika kwa style hiyo. Unaweza kuona hapo watu wanaingia kwenye flying finish, na kwenda service park, alafu baadaye watarudi tena kwa ajili ya kupiga mzunguko mwingine wa pili, alafu tutapata matokeo ya nani anaongoza kwa siku hii ya leo kwa stage hizi za leo ARC 4, tukiwa katika nchi ya Kenya, mji wa Naivasha, katika section hizi za Sleeping Warriors, Elementaita pamoja na Soisambu.
Yes kabisa. Tunaweza kuona kwamba okay, sasa tunarudi, watu wanaenda service. Baada ya hapo tutaangalia sasa nani ni nani mpaka dakika hii, nani amefika katika uwezo gani na nani amepanda na nani ameshuka. Kwa hiyo competition ni kubwa, watu wanajaribu kupush, watu wanajaribu kutafuna hizo sekunde ambazo zilizopo. Kwa hiyo nafasi yao itaonekana na uwezo wao utaonekana kutokana na pace ambayo wameonyesha katika hizi stage walizoanza hapa. Giancarlo Davite, Team Rwanda hiyo. Naye anaenda vizuri akiwa na Silvia, wanaenda vizuri sana na wana pace nzuri, na naona hapo kuja kwenye flying finish katika stage hii ni kwamba wamemaliza hii stage salama. Wacha baadaye tutaangalia tuone time yao imekuwa wamechukua namba ngapi au wamechukua nafasi gani katika pace ambayo wameonyesha mpaka sasa. Yes, bado mambo yanaendelea hivyo, teni ni za kutosha, pressure ni kubwa na kila mtu anajaribu kupambana. Kama unavyoona hapo, dust imesimama kabisa. Watu wanaenda vizuri kabisa na wote wanaelekea kwenye flying finish, na baada ya hapo tunaenda kwenye service. Kwa hiyo
Service ni kama kilomita 60 hivi pale maeneo ya Sopa Lodge. Hii ni Safari Rally. Kumbuka hii ni Safari Rally. Kwa hiyo kuna kilomita za kutosha kabisa kwa siku hii ya leo tu peke yake.
yes,
Gari zitacheza kwa jumla ya kilomita, kwanza kunaona kuna kama 70 kilomita. Hizo ni distance ni kilomita.
distance tu hizo, alafu kuna
Alafu sasa competition ni kilomita 126.
120
Hizo ni za siku ya leo, hizo ni competition tu.
ya
Kwa hiyo 126 ukijumlisha na transport kilomita 70 unapata kilomita 196.
na 6.44. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani hii rally ilivyokuwa ndefu, jinsi gani ilivyokuwa tough, na kwa sababu inataka irudi kwenye candidate event WRC, kwa hiyo lazima iwe tough, lazima iwe ina kila kitu on it kusudi kuweza kuperform.
Sasa yani 70 sio ni hiyo 70 ni kwa loop moja transport. Kumbuka transport zitakuwa mara mbili, inakuwa ni 140.
Kwa hiyo ni 140, 70 ni mara mbili.
Yes, mara mbili
Ina maana mnapiga loop ya kwanza mnaenda 70 service, mnapiga ya pili bwana, hiyo 70 yenyewe tu stage tosha na
service. Mnakwenda 70 service 140 ukijumlisha na competition sections ambayo itakuwa jumla ya ukiweka kilo nani day 1 day 2 inakuwa 256.
256.
Sasa unapata picha hapo.
Ya. Pace kwa kweli ni rally ndefu sana, rally yenye kuchosha, lakini ndo hivyo, lazima iwe tough rally. Hii ni Safari Rally, ina experience kubwa, ina memory nyingi sana ndani yake, lazima iwe tough na kusudi mambo yaweze kwenda vizuri na mwakani tuweze kuwa na WRC kamili. Mbona Palace Pande ametusimamishia vumbi pale.
Ame attack flying finish. Kwa hiyo unasema unapo attack flying finish, lazima uattack ili uweze kupunguza zile seconds.
Yes.
Christakis Fitidis akiwa na Eric Zamwita.
Yes, mzee Mvuama.
Imekuwa tough kweli kweli. Naona gari zimeimba. Hiyo kilomita ngapi ambayo 27?
Piga kilomita 22 Soisambu, ukapiga Elementaita kilomita 21, alafu umekuja kupiga hii ya Sleeping Warrior kilomita 27.
Yes, unaweza kuona kweli gari zinahitaji service kutokana na the way zinavyoingia.
Yaani total kilomita unapiga hizo zote, ukipiga 20, unapiga 40, 60, yani kuna kilomita 70 point 28, alafu ndo unakwenda bila service.
Sini? Bila service. So mchezo bila service.
Kilomita 70 bila service.
Bila service. Na kawaida hapa tunafanya local rally tunafanya kilomita 100. Na hiyo kilomita 100 ndani na service kama 4 hivi. Mnaenda kilomita 14 mnaingia service. Mnaenda kilomita 19 mnaingia service. Huku wanaume.
Hii ndo maana inaitwa Safari Rally.
So mchezo.
Unapiga kilomita 70 ndo mnakwenda service.
Ndio mnaenda service.
Alafu mambo mengine tutajua mbele ya safari.
Sasa hakikisha gari yako inakula mafuta vizuri.
Lakini
Hakikisha
kuna fuel ambayo unajaza, zipo remote fuel.
remote fuel ya okay, hapo sasa sawa kwa ajili ya
Wameweka remote fuel mbili baada ya Elementaita kwenda katika stage ya Sleeping Warriors kuna remote fuel, alafu ukimaliza section ya Sleeping Warriors kwenda service park pia kuna remote fuel.
kuna remote fuel. Kuna remote fuel ya Yasin Nasa ikiwa na VAB Subaru Impreza, performance nzuri, na hii ni outing yake nyingine kabisa. Wanaenda vizuri kabisa na pace yao ina uwezo wa juu kabisa kama unaweza kuona. Ya watu wanaelekea kwenye flying finish. Pressure ni kubwa sana, lakini yote baada ya hapa basi watapata break kidogo. Service ambayo itakuwa kama alivyosema Michael itakuwa ndani ya kilomita 70. Alafu tunarudi tena tunapiga sasa kwa siku nyingine. Carl Flash Tundo. Yes. Naona bado
Watu wanakwenda kumaliza hapa.
ya watu wanaenda kumalizia.
Unaona, umeona gari ukasema Flash Tundo tena ametokea section nyingine.
Nikagundua mbona ipo slow huyu, au ametokelezea hii, yaani amepiga ya kwanza afu amepiga ya pili.
Watoka kwenye flying finish. Kumbuka unaangalia Safari Rally na hii ni loop ya kwanza tu kwa day 1, julikana kama Sleeping Warriors. Ukijaribu kufuatilia kwa mbali unaweza ukaona hizo Warriors wenyewe hao, hiyo milima ilivyolala, ilivyotulia.
Warriors wame. Hiyo ni Sebuguzi ni nani?
Wale kina Malik
Okay.
wako ndugu wawili humo. Huyo ni mmoja wa viongozi wa serikali.
Nimeona hii gari nikajua kabisa huyu ni katibu mkuu.
Anaitwa Bwana Wanyoike.
Katibu mkuu huyu bwana. Yupo kwenye pace nzuri na yeye amesha gonga muda wake hapo flying finish. Tupo kwenye classic sasa, ndo tunamalizia. Tupo kwenye classic Ford Focus hizo MK2.
Haya ni shughuli nzito baada ya kumwona Nzioka.
Yani
Sasa tunaanza kuona zile hizo classic kama unavyoweza kuona hapo. Waita Nzioka ndio yule kiongozi ambaye tulikuwa tukimzungumzia hapo.
hiyo kiongozi kule, okay.
Sasa tunaanza kuona hizo classic zikiwa zinaingia nazo kwenye flying finish Ford hiyo.
Yes, ni kwamba hii rally kila mtu atapata points kutokana na kategori yake. Kila mtu atapata points kutokana na uwezo wake. Kuna wa group N, kuna wa group S, kuna wa PSV, kuna classic kama hizi, kuna two wheel, kuna 4x4. Wote watapata points na wote watashinda kutokana na kategori zao.
Karan Patel akiwa na James Mwangi.
Yeah.
GC8 hiyo.
GC8 amefanya vizuri sana akiwa na hii gari na ndo gari yake ya reki. Kwa hiyo kama ana gari basi anakuwa mara nyingi amerudi humu, au kama gari yake ina shida basi kwa passion aliyokuwa nayo basi anarudi kwenye GC8
Ukiona dereva anatumia Evo 10 alafu akaiuza alafu akarudi kwenye gari yake ya zamani, unajua kuna kitu kinakuja.
kabisa kabisa. Na kuna kitu kinakuja, na kwamba sio ile ilikuwa mbovu, basi inawezekana kuna upgrade kubwa ambayo tunaweza tukaitegemea katika rally ya Kenya au katika timu.
Sasa tu Chikankane.
Yes.
Duncan Mubiru.
Muona amekutana na mwamba huko, amepotea kabisa.
Chukua hiyo flying finish.
Ya. Fly finish kistyle kabisa. Nimeona amepotezwa kabisa, amekutana na mabingwa huku basi.
Sijui nini kimemkumba.
Ya, nafikiri anakuwaga na wakati mgumu sana hapa Kenya nafikiri katika rally zake.
Nafikiri labda
Mwaka jana alianguka, watu wakamuinua akaendelea
kaendelea akaenda akaanguka tena ilikuwa ni shughuli kidogo.
Ya, ilikuwa ni shughuli kweli kweli, lakini ndo burudani, ndo racing ilivyo, kwamba chochote kinaweza kutegemea, chochote kinaweza katokea popote. Kwa hiyo pata misfortune, unajiandaa kwa rally ijayo, basi utafanya vizuri. Yule alikuwa Nicky Lisachania SPV yule mlemavu ambaye anatumia Evo 10 akiwa na Deep Patel. Manuel Limo, Tanzanian finest, kwa sababu ndo anatuwakilisha pale Kenya. Saki, yes, enda vizuri, maliza stage hiyo.
Anatuwakilisha vizuri sana, unaweza kuona